Walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum au ikhruju min diyarikum ma faaluhu illa qalilun minhum. Maana ya aya ni kwamba lau tungewafaradhia tukawaambia jiueni wenyewe nafsi zenu au tokeni katika nchi zenu, wasingeyafanya hayo isipokuwa wachache, ikimaanisha kwamba jambo la mtu kujiua ni jambo gumu sana, labda anapokuwa mukhtalun aqliyan, na jambo la mtu kutoka kwao kwenda sehemu nyingine kwa hali yoyote ile bado ni ngumu, kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuacha nchi yake kwenda zake Madina. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam umri wake wote mzima ilikuwa ni miaka 63. Miaka 63 hii, miaka 40 aliishi akiwa Makka kabla ya kupawa utume, na akapewa utume akifika umri wa miaka 40. Miaka 40 hii akaanza miaka mipya sasa ya tauhid na da'wa, miaka 13 akiwa Makka. Miaka 40 ukiongeza 13, hii yote itakuwa ni miaka 53. Katika miaka ya 53 umri wa Mtume, Mtume akahama kutoka zake Makka kwenda Madina, na Madina akaishi miaka 10. Kwa hiyo umri wake wote miaka 53 ukiongeza miaka 10 inakuwa miaka 63 ndio umri wa Bwana Mtume. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Mtume da'wa yake yote na ulinganiaji wake wote ilikuwa ndani ya miaka 23 peke yake. Lakini pia da'wa hii ilipata araqil na aqabat, misukosuko mbalimbali, kitu ambacho ndicho kilichopelekea sababu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama. Na hijra zilikuwa hapo. Hijra sio bid'a, yani kwa Bwana Mtume Muhammad si wa kwanza kufanya hivyo, walihama kabla yake mitume wenzake. Tunakumbuka kwamba mtume wetu Adam pia alifanya hijra ile kutoka katika sehemu alikokuwepo mpaka kuletwa katika dunia, ni atwari za kuhama kutoka katika sehemu kwenda katika sehemu nyingine. Nabii Nuh aliingia katika jahazi na watoto wake na wanyama, kahama kutoka katika sehemu kwenda katika sehemu nyingine. Lakini Nabii Ibrahim alihama kutoka Babil, Iraq, akaenda zake Masri, akatoka Masri akaenda zake Filastini, akatoka Filastini akaja zake Makka. Makka na ndio msururu huu alipopatikana Mtume Muhammad, kwa sababu mtoto wake Nabii Ibrahim ambaye ni Ismail mwanawe Hajar alayha salam, ndio silsila ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ukoo. Fahuwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn An-Nadr ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrikah ibn Ilyas ibn Mudhar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan alladhi yantahi nasabuhu ila Ismail ibn Ibrahim. Hapa ndipo alipopatikana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Nabii Lut, faamana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi, pia alihama baada ya kumwamini Nabii Ibrahim akaenda akafanya dawa. Kwa hiyo ni sunnatul haya, hijra ni sunna ya matukio mbalimbali, inabidi liwe hilo, kutafuta kipembe kizuri, kutafuta strategy nzuri, kutafuta pahala pazuri kwa kuweza kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu na kueneza neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kutafuta ardhi khisba ya kuweza kuotesha kile unachotaka kuotesha. Na hii ilikuwa ni risala kwa maduat na walimu na mashekhe na viongozi kwamba isibakie mtu jumud pahala pamoja. Na ndio maana wakasema wanachuoni, ad-dinu bila fikra jumudun wal fikratu bila dinin dayaun. Dini bila ya kufikiri ni kuganda, na fikra bila ya dini ni kupotea. Lazima hivi vitu visaidiane. Usiwe tu ni thinker, unaambia huyu ni mufakir lakini hana dini, utapotea. Wala usiwe na dini wala hufikiri, huwazi. Ndio maana Allah akawasifu wenye kufikiri, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kupambana na mapambano makali ya watu wa Makka wakiongozwa na Abu Jahal na Uqba ibn Abi Mu'ayt na Wail na As na Shariq ibn Akhnas na Utba na Utaiba na Walid na wengi wengi, Mtume aliamua kuwaambia watu wake, hameni, mtafute pahala salama pa kuweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila ya hofu wala uoga wala babaiko lolote. Lakini ni mwende wapi?
Ndipo ilipotangazwa hijra ya kwanza Waislamu katika mwaka wa 5 baada ya Mtume kupata nubuwa, wakaondoka wakaenda zao hijra ya Ethiopia. Huko kulikuwa na mfalme ambaye wala hakuwa Muislamu, lakini alikuwa mwadilifu. Mtume akasema, lau iltahaqtum bi ardi alhabasha fa inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad, nendeni zenu Ethiopia, huko yuko mfalme ambaye hadhulumiwi mtu mbele yake, nendeni huko, hapa msikae tena. Wakatoka watu 12 wakiongozwa na Sayyidina Uthman ibn Affan pamoja na binti yake Mtume Ruqayya binti Muhammad ibn Abdullah. Na Mtume alipoona hao wanatoka wanakwenda zao Habasha, ambayo ni Afrika, Ethiopia ambayo leo ni Eritrea na Ethiopia leo na nchi jirani zilizopakana nazo. Mtume anasema innahuma la awwalu muhajirin yahjur au yuhajir ba'da Lut wa Ibrahim. Mnawaona hao wanaohama, Uthman na Ruqayya ni wa mwanzo kuhama baada ya Nabii Ibrahim na Nabii Lut. Wakaenda huko hijra ya kwanza, na ikatokea hijra ya pili ilikuwa zaidi ya watu 70 na kuendelea. Lakini hijra hizi zote hazikuwa ni zenye kuzungumzwa sana kama hijra hii ambayo imetukusanya hapa leo. Mtume baada ya kupata misukosuko mingi sana, kupigwa, Mtume alipigwa sallallahu alaihi wasallam, kutukanwa, Mtume alitukanwa na hawa watu tuliowataja. Mtume alifanyiwa aina mbalimbali za udhia, bali walikuwa wakikaa wakiambizana, sasa leo nani atafanya tukio fulani. Mtume wakati yuko katika Masjid al-Haram anasali, ikatoka kauli, man minkum ya'khudhu bisala al-juzur au bisala al-juzur, nani bisala al-jazuri atachukua yale matumbo ya mnyama aende akamwangushie Muhammad hinama yasjud, wakati anasujudu. Nani atachukua sala al-jazuri, matumbo yale krish, nini maida iliyokuwa chafu chafu zote ziko ndani, akamwagie wakati amesujudu katika kiungo muhimu cha sala. Uqba ibn Abi Mu'ayt akasema mimi hapa, akachukua matumbo machafu ya mnyama aliyochinjwa, Mtume amesujudu, akamwagiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mgongo wake. Mtume anatikisa hivi kuangusha, huku anacheka mpaka Mtume ikamchukua ghadhabu. Akafika Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema alaika bi Quraish, na akawataja majina yao, na hawa wote waliuawa katika vita vya Badr. Lakini hilo sio moja tu. Mtume alipoona dhiki zimezidi akaenda zake Taif. Yote ni kutafuta pahala pazuri pa kumwabudu Allah. Alipofika Taif hakupokelewa na maua wala yasmin, alipokelewa kwa mawe. Mtume akapigwa mawe mpaka damu zikaroesha viatu vyake. Akarudi zake Mtume kutoka Taif ambayo ni maili kiasi 100 kutoka Makka. Alipofika njiani akashuka malaika wa jabali, akaambia Muhammad, nimekuja, nimetumwa mimi na Jibril. Mtume sallallahu alayhi wasallam, unaambiwa na Allah tuwafanye nini watu waliokupiga mawe? Sema unachotaka, in shi'ta utbiqu alayhim al-akhshabain ay al-jabalain al-azimain. Mtume wetu akasema arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, msiwafanye kitu, nataraji katika miti yao ya migongo watatoka watu watakaosema la ilaha illa Allah. Ya Rabbi, wasamehe watu wangu, hawajui walitendalo. Mtume hakuwaadhib wala hakumwamrisha malaika wa majabali afanye kitu chochote. Akarudi zake Makka kwa kupigwa pamoja yeye na mwanawe wa kujijenga Zaid ibn Haritha. Baada ya hapo mwaka wa 10 akafa Bibi Khadija ambaye ilikuwa ni mtu mwenye kumsaidia sana Mtume, akafa ami yake Abu Talib. Alafu baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam maudhi yakazidi, lakini makafiri wakawa bado wanakuja kwa staili mbalimbali za kumbughudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaona iko haja ya kutafuta makabila wengine wasiokuwa Makuraishi, pengine watamkubali, watamsaidia katika kufanya dawa. Katika Makka kulikuwa na masoko matatu: Ukaz ambayo leo ni maarufu, kuna gazeti moja kule linaitwa Ukaz, limechukua soko ile, Ukaz, Dhulmajanna na Dhulhijaz. Soko hizi zilikuwa zikisimamishwa katika Dhulqaida na Dhulhijja, tarehe mbalimbali, kuanzia mwanzo wa siku 10 za Dhulqaida watu wakisimamisha soko la Ukaz, ikienda mbele kidogo wakija Dhulmijanna, ikienda mbele kidogo soko la Dhulhijaz ambalo lilikuwa nyuma kidogo ya mlima wa Arafat. Mtume alikuwa akitoka katika masoko haya yote katika musimu wa hija, akiwaambia makabila mbalimbali waliokuja kwa ajili ya hija, Man minkum yahmiluni wa yansuruni hatta uballigha kalama rabbi, nani yuko tayari kuninusuru, kunikubali, kunibeba, kunichukua ili nipate kueneza dini ya Mola wangu. Lakini wakati anatembea kuyazungumzia makabila hayo maneno haya, nyuma yake kulikuwa na mtu mwenye sura nzuri, anang'ara, anamemetuka uso wake. Alikuwa akisema maneno haya nyuma ya Mtume, la tusaddiquhu fa innahu majnun, msimwamini huyu ni mwenda wazimu, innahu kadhab, huyo ni muongo. Makabila alikuwa akiulizana, huyu anayesema maneno haya ni nani na huyu nyuma yake ni nani? Wasema huyu ni Muhammad yadai nubuwa, anadai mtume, na huyo nyuma yake ni ammi yake, ankali yake, anaitwa Abu Lahab. Anasema msimwamini, huyo ni muongo. Wakisikia maneno haya anasema ahlu baitik qaumuk adra bik, watu wako jamaa zako wanakujua zaidi. Kwa hiyo mjomba wako au babako mdogo atakuwa anakufahamu vizuri, we hufai. Haya ni miongoni mwa yaliyomkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakayotujibia suala, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alihama akaiacha nchi yake ya Makka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaendelea na dawa, Makuraishi walikuja wakampa iktirahat za baadhi ya mambo, kwa sababu kila wanapoona siku zinakwenda watu wanazidi kumwamini na kusilimu. Wakamwambia Muhammad, tumekuletea mjumbe, msikilize. Mjumbe alikuwa ni Abul Walid. Abul Walid huyu akamwambia Muhammad, ikiwa unataka mke mzuri sema tukuozeshe, ikiwa unataka mali sema tutakupa, ikiwa unataka madaraka sema chochote unachokitaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nataka muabudu Mola mmoja, msimshirikishe na kitu chochote. Ikhwatal imani wal Islam, Mtume aliyeondoka zake Maka baada ya kuwapata watu sita katika mwaka wa 11 waliokuja kufanya hija wa enzi za ujahilia. Hawa watu walikuwa ni Asad ibn Zurara na Auf ibn Malik na Rafi' ibn Malik na Auf ibn al-Harith na Utba ibn Amir na Uqba ibn Amir na Abdullah ibn Ru'ab. Hawa watu sita ni watu muhimu sana katika historia na katika hijra, kwa sababu hawa ndio waliojasib qissatul hijra. Baada ya Mtume kuwaona pale Jamarat, akawaambia mimman antum, mnatoka wapi? Akawaambia nahnu min Yathrib, tunatoka katika mji wa Madina. Min Khazraj, katika kabila la Khazraj. Akawaambia min mawali Quraish, nyinyi ni marafiki wa min mawali Yahud, marafiki wa Mayahudi. Wakasema naam. Akasema jilisu, kaeni kitako ni wahadithieni. Wakakaa, akawahadithia Uislamu. Hawa watu wakasema huyu ndiye mtume ambaye Mayahudi walikuwa wakituhadithia siku zote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwamini na wakaichukua risala ya mtume wakaipeleka Madina. Mwaka wa 11, wa 12 wakarudi tena wakiwa na idadi kubwa kuliko ile watu sita, watu 12 wale waliokuwa sita na wengine wakaja wakaendelea kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akawapa kiongozi wa mwanzo Safirul Awwal Mus'ab ibn Umair kwenda kuwasomesha dini ya Uislamu. Walipofika Madina, Mus'ab ibn Umair hakuacha nyumba katika nyumba za watu wa Madina isipokuwa Uislamu uliingia. Katika mwaka wa 13 Mus'ab akaja na watu 73 kwa Mtume, wote walimbai na kumvuti Mtume na kumwamini. Hapa ndipo Madina ilipokuwa ni ardhi ambayo tayari imejiandaa vizuri, watu wakimsubiri Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba zake kwamba kuna ardhi Mwenyezi Mungu ameshaiandaa kwa ajili yenu na kuna ndugu wako tayari kuwapokea, nendeni zenu Madina. Watu wakaondoka kidogo kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabaki yeye na Abu Bakar na Ali ibn Abi Talib na familia yake, watu wachache, wakiwa wengi wameshaondoka. Tarehe mosi Rabiul Awwal Mtume akaondoka zake Maka. Tarehe 8 Rabiul Awwal Bwana Mtume akafika Madina kwa siku 8, wiki nzima, katika mji unaitwa Quba, na pale akapokewa na Waislamu, akaanzisha daula ya Kiislamu mutaramiyat al-atraf. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaianzisha dola ambayo tarehe kama tulivyoambiwa hapa ilikuwa bado haziangaliwi wala haziandikwi kama vile zinavyoandikwa leo, lakini akazaliwa mtoto wa kwanza Ambaye leo angekuwa kakaa na sisi katika hafla hii tungekuwa na mtoto ambaye ana umri wa miaka 1444 ambaye alikuwa ni Abdullahi ibn Zubair radhiyallahu ta'ala anhu. Watukufu wa Islam, hijra sio peke yake ya kimwili ya kuhama kutoka sehemu kwenda katika sehemu nyingine, lakini kuna hijra ambayo bado inaendelea, nayo ni hijra ya kimoyo, ya kuyahama madhambi kwenda katika taa, ya kuhama ujinga kwenda katika elimu, ya kuhama mazingira mabaya kwenda katika mazingira mazuri, ya kuhama vituko kwenda katika hali ya kusifiwa na kuhimidiwa, ambayo hii inaendelea na ndiyo tunayotakiwa tuiendeleze ili tupate kuondoka katika sehemu twende katika sehemu nyingine, tutoke katika uovu twende katika uzuri, tutoke katika uzuri twende katika uzuri zaidi kuliko ule tuliouacha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.